Jina langu mimi naitwa Reuben Munyu, ni baba wa mtoto mmoja ambaye anaitwa Reinhard. Namshukuru Mungu sana kipekee kwa kufika tarehe ya leo, tarehe ambayo imebeba kumbukumbu kubwa kabisa katika maisha yangu, tarehe ambayo siwezi kuisahau kwa urahisi kwa sababu ya tukio lililoweza kutokea katika familia yangu. Itakumbukwa tu kwamba mnamo mwaka jana tarehe kama za hizi za mwisho wa mwaka niliweza kumpoteza mke wangu ambaye nimedumu naye kwenye ndoa kwa muda wa miaka 3.5. Kwa kweli kwa upande wangu mimi ilikuwa ni experience ya tofauti sana, kwa sababu sikuwa nimetegemea kama ningeweza kupatwa na tukio la namna ile. Lakini namshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo alinishika mkono tangu mwanzo wa tukio lenyewe mpaka kufikia tamati ambapo nilimpumzisha mpendwa wangu tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2019. Basi ikiwa ni siku ambayo ni ya kumbukumbu ya tangu kuondoka kwa mpendwa wangu, mimi ninamshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo amenipigania kipindi cha miezi 12 kuishi katika kumtegemea yeye peke yake ambaye ndiye mweza wa yote. Kwa kweli kibinadamu ilikuwa ni ngumu sana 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 kukabili tukio lile lilonipata. Lakini namshukuru sana Mungu kwa namna alivyonitia ujasiri. Lakini kipekee ni washukuru sana wazazi wangu wote wa upande wangu, upande wa mwenzangu pia walikuwa wakinitia moyo na kuniambia kwamba hii ni hali ya kawaida na kwamba humpata kila mmoja wetu. Kwa hiyo ilinipa nguvu ya kuona kwamba kumbe kama na mimi limenipata basi na wengine lilishawahi kuwakumba kitu kama jambo kama hilo. Na nimshukuru pia mchungaji wangu ambaye alikuwa bega kwa bega tangu tukio linaanza linatokea, kwa sababu nilikuwa nikiwasiliana na mchungaji nikimpa mwendelezo wa namna nikimpa updates ya namna gani nafanya na nini, lakini aliweza kuondoka usiku ule ule nilipopata changamoto ile na kuja kujumuika nami kule Arusha. Kwa kweli mchungaji, nakushukuru sana kipekee kwa kusimama na mimi katika jambo langu. Lakini pia nimshukuru sana mama yangu mzazi na baba kwa kunitia moyo na kunifariji kipindi chote ambacho nimepitia katika matatizo haya. Kwa kweli kibinafsi nimshukuru sana mama na baba kwa kunipokea tena niliporudi nyumbani, kukaa nao kwa muda wa kutosha, kwa muda usiopungua siku 90. Kwa kweli nimejisikia vizuri na wakanijenga kiimani tena kwamba ninaweza kusimama tena. Kwa kweli napenda baba na mama kuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa pamoja nami. Lakini pia wadogo zangu nawashukuru sana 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 kipekee kwa namna ambavyo mmesimama katika kumlea na kuhakikisha kwamba huyu mkijana wetu Reinhard anapata malezi bora, kwa sababu alikuwa ameanza shule. Kwa hiyo ilikuwa una wakati napata changamoto kumpeleka shule, lakini mlijitoa. Hivyo Dina pamoja na Mary pamoja na Meki, nawashukuru sana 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 kwa jinsi ambavyo mmejitoa kumlea huyu mtoto. Lakini nao marafiki ambao walinikimbilia wakati nilipokuwa nimepata hii changamoto, nawashukuru sana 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 kwa jinsi ambavyo walijitoa kipindi cha msiba. Mvua ilikuwa inanyesha, lakini walikuja. Kuna wengine walitoka kutoka sehemu mikoa mbalimbali, lakini waliweza kufika nyumbani kwetu kabisa na kushiriki shughuli mwanzo hadi mwisho. Kwa kweli nayo makundi mengi sana ambayo yalijitokeza kipindi kile, na napenda niseme tu kwamba nawashukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Abud Aziz kwa kuweza kuhudhuria ule msiba pamoja na kutoa magari, lakini pia kushiriki pamoja na wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi katika kufanikisha maziko ya mpendwa wangu. Kwa kweli ninao watu wengi wa kuwashukuru. Shemeji zangu wa upande wa mke wangu kwa kweli wamenishika mkono sana. Ndio wao waliokuwa wakishughulikia. Nakumbuka hata nilipopata changamoto nikiwa karibia na nyumbani, walikuwa watu wa kwanza kufika katika eneo lile na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Waliweza kunichukua mimi na mwanangu nikakaa kwao.
Kwa kweli kipekee nawashukuru sana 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 shemeji zangu kipekee kabisa, na Mungu awabariki. Lakini mwisho kabisa naweza nikasema kwamba kanisa langu ambalo ninaabudu kwa kweli limekuwa na mchango mkubwa sana katika kunishape kuwa mimi nilivyo leo. Kukulia kanisani hakuna maana kwamba wewe utakuwa na ujasiri wa kufanya vitu vizuri ama kukabili changamoto ngumu. Lakini wapendwa wenzangu ambao ninaabudu nao katika kanisa la EAGT Mazimbu Bonde ya Baraka wamekuwa pamoja nami, wamefanya vizuri, walikuwa walishiriki mwanzo mwisho katika shughuli mpaka tunakamilisha taratibu zote za mazishi. Nawashukuru sana wanajumuiya wa shule ya sekondari Morogoro ambao walijitoa katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa pale msibani. Kwa kweli ninao watu wengi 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 sana ambao nimewasahau kutokana na sababu za kibinadamu, pengine sikuwataja, lakini napenda ku appreciate mchango wao katika kufanikisha jambo langu. Ikiwa ni mwaka mmoja sasa tangu tumpumzishe mpendwa wetu, nimeamua kumwachia Mungu yeye aweze kutoa majibu kwa maswali magumu ambayo mimi kwa upande wangu ninayaona. Na Mungu kwa kuwa ni mwaminifu na yeye Mungu ndiye aliyemtoa mpendwa wangu, yeye anajua kwamba atanipa mtu wa namna gani ambaye ataweza kuziba lile pengo la mpendwa wangu ambaye alimtoa. Kwa hiyo hii ina maana kwamba si kwamba Mungu alimchukua mpendwa wangu ili niweze kuadhirika ama niaibike ama niteseke. Mungu siku zote amekuwa mwaminifu katika maisha yangu, katika maisha yetu, na Mungu huyo huyo ambaye amekuwa mwaminifu katika maisha yetu ndiye huyo huyo tunayemtegemea kwamba atatoa majibu kwa muda sahihi. Kwa hiyo ni jukumu langu kuendelea kumwomba Mungu na kumtegemea yeye kwamba ipo siku ataweza kunifanikisha tena kuwa na mwanzo mpya na kuruhusu maisha mengine yaweze kuendelea. Hivyo mara baada ya kusema hivyo, niwashukuru sana wote ambao mmeweza kuhudhuria katika shughuli hii muhimu na katika shughuli ya kumbukumbu ya kifo cha mke wangu marehemu Neema. Lakini niseme kwamba tuendelee kumtumaini Mungu na kwamba yeye ndiye jawabu la mambo yote. Mungu awabariki sana.